Kwingineko, mtazamaji, wenyeji wa Kisumu walifanya maandamano hii leo asubuhi wakishinikiza viongozi wao kufungua jumba la kibiashara lililo katika eneo ambalo ujenzi wake ulikamilika mwaka 2017. Jengo hilo ambalo ujenzi wake uligharimu kima cha shilingi bilioni 4 bado halijafunguliwa ama halijafungua milango yake kwa wanabiashara katika kile ambacho kinachoonekana kama hila za ufisadi. Sasa wenyeji wanawataka viongozi wa eneo hilo kutangaza msimamo ili kutoa fursa kwa wenyeji kutafuta nafasi za ajira kwenye biashara ambazo zitawezekwa ama zitaweza kuwekwa katika jumba hilo lililopo katika sehemu ya Mamboleo.
Fellow Kenyans, good morning. We, the people of Kisumu County, drawn from different economic sectors, hereby draw your attention to the stalemate matter of the said mall, that is Lake Basin Mall. More than 6 years from the time the mall was constructed, many government projects have been completed and handed over. Where is the problem with this one of Kisumu? We are aware of the evidence from the Office of the Attorney General, the letters from the Office of the Attorney General and the Controller of Budget that gave the Devolution Cabinet Secretary, Honorable Mwangi Kiunjuri, then to pay the contractor and let the mall be inoperationalized. If there was issues, why did the CS and his office pay the contractor? They ought not to have paid if there were issues. We plead with our elected leaders to get into this matter to ensure that it is solved amicably for the benefit of the Kisumu people. War on corruption has never been won in isolation. We inquire to know why there is this stalemate, why war on corruption are based on individuals. Why is it being probed on one individual? We are able to see, touch, and even point them all, whereas Arror Dam and Kimwarer have never been seen. Nothing has happened to unearth the truth about these two projects. Yet, you are stopping them all. We therefore appeal to the agencies mandated in fighting graft or corruption to stop politicizing this matter. The youth in Kisumu want employment and would not sit back and watch few individuals messing up their lives in the name of corruption. We want them all operationalized.
Wapendwa watangazaji ama wachukua habari na kupatia Wakenya. Kwa majina naitwa Edgar Ochieng Odoyo, hiyo ndio jina niliandikishwa serikali ya Kenya. Hapa kwa street naitwa Sudhe Marafuok. Hoja yangu mimi nataka kuuliza kama mwana Kisumu, miaka 6 tangu Lake Basin Mall kujengwa bado tunazungushwa. Katiba yanikubalisha kuuliza swali kwa sababu mall ilijengwa ipo, vijana hatuna kazi, wamama hawana kazi, wanabodaboda hawana watu wa kupeleka kazini, alafu sasa tunahujumiwa kimfuko pesa. Kama kuna uchunguzi unafanywa kufuatana na mambo ya wizi wa pesa, the AG alitoa barua akasema the Lake Basin Mall imepewa afya njema, ifunguliwe tufuate kazi. Hapa tunasoma kuna mtu anajaribu kufanyia hujuma mfuko wetu, anatuzungusha kama vijana tusipate pesa, tusijijenge kuhusu mambo ya kifedha. Tunaomba hii si Arror, pesa ya Arror ilipotea, Arror hakuna. Lake Basin Mall ilijengwa, pesa imelipwa, ipo. Tunaiona kila siku, tunaimezea mate sana tufanye kazi. Tafadhali viongozi wetu kutoka kwa MPs, MCAs, kila mtu mpaka president, tafadhali tufungulie Lake Basin Mall tufanye kazi. Ikiwa kuna mambo hata benki zingine kuna wizi, haufungi benki ukifanya uchunguzi. Tufungulie Basin Mall tufanye kazi, uchunguzi mfanye kivyenu. Lakini swali ni wengine wako wapi?
Mbona Onyango Oloo peke yake? Hakuwa peke yake, kwa sababu mimi najua alikuwa mwenyekiti, yeye si hakuwa director kuangalia policy. Tufanye uchunguzi kulingana vile nafaa, si ati tuna isolate mtu mmoja ndio tunachunguza. Tufungulieni mall tupate kazi, kuna nyingine.